Taja kwamba tuwe sehemu ya maandamano tarehe 24. Sisi machinga kwenye kundi letu, lakini wakatajwa ndugu zetu ambao huwaga tunaamini kwamba sisi baba mmoja mama mmoja bodaboda na ndugu zetu wenye ulemavu. Sasa sisi kama machinga tumejitokeza hadharani kwanza kukataa kata kata maandamano ambayo yatafanyika na kikundi chochote na taasisi yoyote. Maandamano hayo kama yapo kinyume na utaratibu na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote machinga, tunapoamka asubuhi, sisi kazi yetu ni moja tu, kutafuta riziki, kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuelekea kwenda kuwa walipa kodi wa baadaye. Kwa hiyo muda wa kufanya maandamano sisi kama wafanyabiashara wadogo hatuna, na kila siku tunapoamka sisi kazi yetu ni kutafuta riziki. Lakini swala la pili, tumesikia kwamba kuna baadhi ya maeneo yetu ambayo tunafanyia biashara watakuja kufanya mikutano. Sisi tuombe jeshi la polisi, kama wamewaruhusu wao kufanya mikutano yao, basi watafute maeneo ya wazi waende wakafanye hiyo mikutano yao, lakini sio sehemu zetu za kufanyia biashara. Tumesikia wanasema watakuja Kariakoo kufanya mkutano. Sisi tunasema tunawaomba mamlaka wawatafutie maeneo ya kuenda kufanyia mikutano. Na katika hili sisi tuwaombe jeshi la polisi, lakini na mkuu wetu wa nchi. Nchi yetu ni ya amani. Sisi tunatamani tuendelee kufanya shughuli zetu zile za kila siku ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuwaombe na hao ambao wamefika mahala sasa wamekuwa wakitutaja kwa jina, sasa hatujajua uzuri wa sisi wa kesho kutwa kutuelekeza kwenye hayo maandamano. Na wakati kipindi cha nyuma kuna mwanachadema mmoja alishasema bodaboda ni laana. Sasa huu uzuri wa leo hili twende tukawasapoti, hatujajua unatoka wapi. Kwa hiyo tuwaombe sana, kwa sababu sisi tunaamini Mheshimiwa Rais ametoa njia nzuri za mazungumzo, ana maliziano. Kwa hiyo waende wamfuate Mheshimiwa Rais wakazungumze naye ili waliziane kuliko kutuweka sisi barabarani. Na nataka niwaambie waandishi wa habari, sisi machinga na bodaboda maisha yetu ni barabarani. Kwa hiyo leo serikali ikisema inafunga hizo barabara, maana yake tunaenda kupoteza riziki zetu kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi bodaboda na machinga pamoja na ndugu zetu wenye ulemavu hatuko tayari kufanya maandamano kama wao walivyotutaja, na sisi tunawataja kwamba hatuko tayari kufanya maandamano, hatuko tayari kuungana nao. Kama wako tayari waende wakafanye mazungumzo na mamlaka ili waweze kufanya siasa zao hizo ambazo wao wanaamini zinaweza zikatoa hapo walipo kuelekea sehemu nyingine. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile na taifa. Tuko hapa ndugu waandishi wa habari kwa kutoa matamko yetu, mimi kama kiongozi wa maafisa usafirishaji maarufu bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama tulivyosikia kupitia vyombo vya habari kwamba siku ya tarehe 24 madereva wa bodaboda na bajaji tuweze kujitokeza kwa wingi kwenda kuhudhuria katika hayo maandamano ya kuelekea huko mahakamani. Lakini lingine kwamba kutakuwa kuna mikutano katikati ya mji aidha Kariakoo au na maeneo mengine tuweze kuhudhuria. Lakini itambulike katika hayo mazingira ambayo wanasema tuweze kuyahudhuria, sisi moja madereva usafirishaji tulishakuwa tuna shida hapa ya kuingia mjini. Tulipata tabu sana, lakini hatujawahi kuona hata siku moja kwamba hicho chama ambacho kinatuhitaji leo na kuona umuhimu wetu tukaweza tukashirikiana nacho. Lakini leo tumepewa uhuru wetu mkubwa, tunafanya kazi mahala popote, tunaweka vituo mahala popote na tunabeba abiria kuelekea naye mahala popote. Kwa hiyo tuseme tu kwa kupitia tangazo lao la makao wao mwenyekiti kwamba kusema sisi waendesha bodaboda na bajaji tuhusike katika hayo maandamano. Moja, sisi na kuwataka madereva wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na hata wa nchi nzima Hatutahusika katika swala hilo la maandamano ya siku ya tarehe 24. Lakini lingine lazima lieleweke. Mheshimiwa Rais alishatoa maliziano ya kisiasa. Kwa hiyo kama wao wana mambo yao ya kisiasa, wakutane na Mheshimiwa Rais, waweze wakae, wajadiliane, mwisho wa siku tuweze kuishi. Kwa sababu naamini na tunaamini na tunatumaini kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya uhuru. Kwa hiyo leo hii tuna watoto wetu wako mashuleni, tuna wazee wetu tumewacha majumbani, tuna mama zetu ambao wazee, tuna wake zetu ambao wanafanya biashara mbalimbali. Sasa leo tutakapokwenda katika maandamano na uvunjifu wa amani wa nchi yetu, ili jambo kwetu litakuwa sio sahihi. Lakini nimuombe Mheshimiwa IGP, kwa kuona na matamshi mengi huwa yanatolewa sana kwa kuhusishwa sisi madereva bodaboda na bajaji. Embu wasio wanatuona sisi kama ngazi. Sisi tunajitambua, sisi tumeenda shule na sisi tuna uelewa wetu, ila tu kwa sababu kukosekana kwa ajira tumebidi kupata hii ajira ya usafirishaji, na ajira hii ya usafirishaji tunapata kiasi cha pesa hata kushinda mtu ambaye anafanya kazi ofisini. Kwa hiyo kila yanapotokea maandamano tunaona wengi wanakuja kutuhusisha sisi. Sasa je, sisi isiwe ngazi? Alafu sisi kila siku wasio wanatuona bodaboda waliotoka miaka 10 nyuma sio bodaboda wa sasa. Bodaboda wa sasa ni watu ambao wanajitambua, bodaboda wa sasa ni watu ambao wana familia zao. Lakini leo wewe unakuja kuwahitaji watu wa bodaboda waje kwenye maandamano yako, kisha ulishawaambia hii kazi ya laana. Kazi ya laana mtu anasomesha wanaye, kazi ya laana mtu ana wake na watoto, kazi ya laana mtu analipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo kwa haya machache tunatoa tamko sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na bajaji, hatutohusika katika hayo maandamano, na niwaombe bodaboda wote na bajaji siku ya tarehe 24 tuendelee na ufanyaji wetu wa kazi wa kusafirisha abiria kupeleka mahala popote, na tusishirikiane kwa jambo lolote la uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Kama wanahitaji wao wakae chini, wao ni vyama vya kisiasa. Tunaamini katika bodaboda huko kila mtu ana chama chake anachokiamini. Kuna wengine wako kafu, wengine ni CCR, wengine CCM. Kila mtu amevutiwa na sera ya chama chake. Lakini tunapofika katika jambo la amani, amani ni tunu yetu. Kwa hiyo tusimame katika mustakabali moja wa kutetea amani yetu na tunu yetu. Kwa hiyo wao kama wana maandamano yao waweze wakakae huko wakafanya maandamano. Lakini na nimwombe IGP, haya maandamano yasiweze kufanyika kama atakuwa ni hatarisha uvunjifu wa amani, na kama maandamano ya amani waweze kukaa. Nafikiri hapa walisharuhusiwa, walifanya maandamano ya amani, nini kilitokea? Sasa leo hii wasije wakatuingiza sisi.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Gosbert Kajalaba, ni mwenyekiti wa kundi maalumu la waendesha bajaji Feri na Kariakoo. Nashukuru kupata nafasi hii. Kwanza namshukuru mama yetu na kiongozi wetu na rais wetu kwa majukumu aliyoyabeba taifa hili. Pia nawashukuru na waandishi wa habari mliofika hapa kuchukua maoni yetu na mawazo yetu. Kutokana na haya ambayo yanazungumzwa na chama husika kwamba sisi tuwe mstari wa mbele kwa kushirikiana nao kufanya maandamano. Kwa kweli sisi kama sisi walemavu hatuna mpango wa kushirikiana masuala kama hayo. Kwanza tunatambua jinsi maandamano yalivyo na athari zake. Endapo kama ni amani, basi ina maana viongozi wote wahusika watakuwa wameruhusu, watafanya kwa amani. Lakini sisi kwenye kuandamana nao sisi hatupo. Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishia kwamba sisi walemavu sio walemavu wa zamani walivyokuwa tukichukulia. Mlemavu jinsi alivyo kwa kweli anahitaji amani popote pale anapohitaji kwenda. Leo hii tunafanya shughuli zetu kwa amani zote, na viongozi wetu wa nchi wanalitambua hilo na wanatuendo vizuri sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, sina mengi sana ya kusema mbele yenu. Ninachokataa, kama maandamano ni ya amani, ni kweli watakuwa wameruhusiwa kisheria wafanye, na kama sio ya amani kututanguliza sisi, kwa kweli sisi kama sisi hatutothubutu kushirikiana nao. Tutaendelea kufanya kazi zetu kama tulivyokubaliana na serikali. Sisi ni watiifu, hatutaki shuruti.
Shuruti hatuziwezi sisi, tunahitaji amani ili tuweze kujikimu kutokana na hali zetu. Jamhuri ya Tanzania, nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Bakari Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala, pia ni mwenyekiti wa Machinga soko la Machinga Complex. Sina mengi sana kuzungumza. Kwa nashukuru tu waandishi wa habari kwa kutambua uwepo wetu baada ya kututafuta kuweza kujua hili ambalo limetamkwa na chama husika kwa wao wanataka kufanya maandamano kupitia sisi. Mimi niweze kusema tu kama mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala, tumefanya mawasiliano na masoko yote. Hilo jambo sisi kwetu alipo la kuungana nao kwenda kwenye maandamano, pia kuruhusu katika masoko yetu kufanya hiyo mikutano yao. Kama wanataka kufanya mikutano yao, basi waiombe serikali watafutie maeneo ya wazi. Tunayo mengi tu ambayo tunaona wanafanyika mikutano kama hiyo, waweze kufanya mikutano yao. Lakini sisi kama wafanya biashara hatuna muda huo wa kuupoteza, kwa sababu tunajua serikali ambayo hivi madarakani chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wamachinga na kutufanyia vitu vingi sana. Sasa hivi kuna fursa nyingi sana ambazo tunazitumikia ikiwemo ni mikopo. Sasa leo hii tuende katika maandamano na tunajua athari za maandamano. Sisi kama wamachinga hatuko tayari kuungana na hilo. Tunaomba tu jeshi la polisi wawafuatilie watu, kama wafuata utaratibu basi wao waweze kuweka utaratibu wao kufuatana na taratibu zinavyohitaji kufanyika. Kwa kusema hayo, asanteni.